Ni kuweza kuifahamisha dunia, kuufahamisha umma kuhusu mambo yanayowahusu ndugu zetu hawa wenye ualbino. Sasa sisi kama Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, jukumu letu kubwa sana ni kutetea na kuimarisha haki za binadamu. Na ndugu zetu hawa wenye ualbino ni sehemu ya binadamu ambao nao wanastahili haki zao za binadamu, na wanastahili haki zote ambazo binadamu wa kawaida pia anastahili, lakini wao kwa sababu wana mahitaji maalum, kuna vitu ambavyo wanahitaji kupata zaidi kutokana na mazingira walio nayo. Kwa hiyo sisi kama tume tunaungana na wenzetu wote, tunaungana na ndugu zetu wenye ualbino ambao wamekuja kwa madhumuni ya kufanya maadhimisho haya. Lakini pamoja na hayo tunafahamu kwamba ndugu zetu hao wana mahitaji maalum, na kauli mbiu ya mwaka huu inazungumzia kuhusu masuala ya kupata tiba au kupata hali ambayo itawasaidia kuondokana na saratani ya ngozi. Ndiyo kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inazungumzia masuala hayo. Na sisi kama Tume ya Haki za Binadamu tumeshuhudia katika tukio hili la leo ambapo kumekuwa na taasisi mbalimbali kuanzia taasisi ya kansa ya Ocean Road, lakini na taasisi nyingine binafsi ambazo zimefika hapa zikiwa na vifaa mbalimbali, wakiwa wanatoa tiba, wakiwa wanafanya vipimo kwa madhumuni ya kujaribu kutafuta au kutatua changamoto za wenzetu hawa. Sisi kama Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora pia tunaiomba serikali iendelee kuwaunga mkono ndugu zetu hawa, lakini vile vile sisi kama tume pia tunaungana na wadau wengine katika kuhakikisha kwamba wenzetu hawa wanafurahia haki zao za msingi, ikiwemo haki ya kupata tiba, kwa sababu ukishapata tiba ukawa mzima, basi zile changamoto zinakuwa zimepungua. Na tunawaomba sana ndugu zetu wengine kwa mazingira ya sasa, baada ya kupambana kwa miaka mingi katika kuhakikisha kwamba tunaondoa changamoto zao, hasa ile ambayo watu walikuwa wanajaribu kutumia viungo vyao kwa madhumuni ya imani za kishirikina kwamba watapata mali au watapata vitu vingine ambavyo vitawafanya wao waishi maisha mazuri zaidi. Kwa hiyo sisi kama tume tunaamini hizo ni mazingira au ni fikra potofu ambazo sisi duniani tunatakiwa kuachana nazo. Tunashukuru sana jeshi la polisi, tunashukuru sana serikali kwamba hali hiyo ya mauaji au kukatwa viungo imepungua. Kwa muda mrefu hatujasikia tena kwamba ndugu zetu hawa wamechukuliwa kwa ajili ya kwenda kukatwa viungo au kuuawa. Kwa hiyo serikali inafanya kazi kubwa sana.